Kwa mara nyingine tena, kwa udhamini mkubwa wa Vodacom wanakuwezesha wewe kumiliki simu yako janja yenye uwezo mkubwa sana wa kuhifadhi vitu kama vile Itel Gado kwa shilingi 95,000, lakini na Tecno Fire kwa 195,000 pia. Ukipata simu hiyo Vodacom wao wanachokifanya ni kukuongezea GB kadhaa za bure ambazo utatumia kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii na kutazama kama hivi Global TV. Sasa Vodacom wanakuambia ukiwa na hizo GB chabo za nini, yani kutazama tazama kwa mtu mwingine, sio bana. Tuko na Kenneth ambaye leo hii baada ya kutoka shule tena tumepata nafasi ya kupiga naye story. Mambo vipi?
Safi shikoka.
Aise, shule yenu inaitwaje?
Sorenyi.
Sorenyi Sekondari, wanasemaje?
Hawana usemi.
Hawana usemi.
Ndio.
Okay, kuelekea mchezo wa Simba na Yanga Jumapili hii, hivi vikosi vya timu zote mbili unavizungumziaje?
Ndio.
Kwanza tukianza kuangalia makocha wa timu zote mbili.
Tuanze na kocha wa Simba Patrick Aussems ambao amekuja kuchukua nafasi ya Pierre Lechantre. Pierre Lechantre alikuwa msimu uliopita alichukua kombe, sasa akawa ana maelewano mazuri na Mirambo na Masoud Djuma, akaondoka Pierre Lechantre akabaki Masoud Djuma. Baada ya Masoud Djuma akapewa ukocha wa muda, akaletwa huyo Patrick Aussems, na sasa safari hii tunasikia tena, sio tunasikia, tunaona Patrick Aussems na Masoud na Mirambo Juma hawaelewani, wana mgogoro na Masoud Djuma. Kuna tetesi zinasemekana kwamba kuna nafasi kubwa akaenda kuwa kocha wa Coastal Union. Kwa hiyo Simba Patrick Aussems anakuja pale tu kama ilikuwa yeye kitu chake ni kuwapa Simba kombe, lakini mashabiki sababu angalia mechi iliyopita na ambao waliofungwa kabla ya Mwadu kushinda, ilikuwa ni ile mechi Haji Sunday Manara, msemaji wa anaweza kuitwa msemaji wa mabingwa try again,
This is Simba. Jamaa wako sana yule unapomtaja naona tabasamu eh?
na huyo kocha Patrick Aussems walirushiwa maji na mashabiki wa Simba waliojitokeza katika mechi ambao mashabiki walijaa ni ile mechi ya Simba na ambao walitarajia kuona Simba ikishinda. Simba hana ambao wanakaa rekodi nzuri ya kumfunga Simba, lakini tunakuja kuangalia Simba hii ya Patrick Aussems, hata Pierre Lechantre alimfunga ambao, lakini kuna raundi ya pili akadraw nao. Kwa hiyo Pierre Lechantre na Patrick Aussems na wachezaji hawaelewani, sababu ukiangalia Masoud Djuma ni kipenzi cha mashabiki. Hiyo mechi ambayo ilikuwa mashabiki wanasema hawamtaki aondoke. Kwa hiyo ni kitu cha kufanya haraka waelewane kabla ya mechi ya tarehe 30.
Kwa hiyo umuhimu wa Masoud Djuma kuelekea mchezo huo wa watani wa jadi unauona vipi au unauona wapi?
Ni mkubwa kwa sababu wachezaji watakuwa na morali na nguvu ya kujituma, kwa sababu kocha anawapambanisha wachezaji, wachezaji wanajituma, wachezaji wana hamasa, anawapa wachezaji hamasa na anakuwa na tabasamu na wachezaji wake, kwa sababu ukiangalia katika mechi ya Mtibwa Sugar ile ya Ngao ya Hisani, Masoud Djuma kitu nilipenda sana hiyo Shiza Kichuya akaenda kumtania Pierre Lechantre, Pierre Lechantre akamsemesha Kichuya akamnunia tu, lakini tena kushangaa akienda kwa Masoud Djuma na Mike, Masoud Djuma akawa Kichuya anafanya kama kumhoji Masoud Djuma, Masoud Djuma naye anaendelea kujibu. Kwa hiyo mimi Masoud Djuma naona kama ni kipenzi cha mashabiki na wachezaji wa Simba.
Kwa hiyo kuelekea mchezo huu ni mtu ambaye alikuwa na umuhimu sana kwenye kikosi hichi cha Simba, sio?
Ndio.
Lakini tunaona kwamba kwa maelezo ya msemaji wao ambaye ni Haji Madara alisema kwamba japo hakumtaja moja kwa moja, lakini anaonyesha kwamba rekodi ya Masoud Djuma akiwa na Simba hakuna rekodi ambayo unaweza kusema ni ya kujivunia. Wewe unalizungumziaje?
Masoud Djuma msimu uliopita 51% kwa 49 ndio aliwapa Simba ubingwa. Sio Pierre Lechantre, sababu Pierre Lechantre aliondoka akashika hiyo nafasi akawapa vijana wa Msimbazi kombe. Kwa hiyo Masoud Djuma ni mpambanaji na ni zaidi ya kocha, ni bonge la kocha Masoud Djuma. Kwa hiyo mimi Masoud Djuma naona kama ni kipenzi cha mashabiki na wachezaji wa Simba.
Kwa hiyo kuelekea mchezo huu ni mtu ambaye alikuwa na umuhimu sana kwenye kikosi hichi cha Simba, sio?
Ndio.
Lakini tunaona kwamba kwa maelezo ya msemaji wao ambaye ni Haji Madara alisema kwamba Japo hakumtaja moja kwa moja, lakini anaonyesha kwamba rekodi ya Masoud Djuma akiwa na Simba hakuna rekodi ambayo unaweza kusema ni ya kujivunia. Wewe unalizungumziaje?
Masoud Djuma msimu uliopita 51% kwa 49 ndio aliwapa Simba ubingwa. Sio Pierre LECHANTRE, sababu Pierre LECHANTRE aliondoka akashika hiyo nafasi akawapa vijana wa Msimbazi kombe. Kwa hiyo Masoud Djuma ni mpambanaji na ni zaidi ya kocha, ni bonge la kocha Masoud Djuma.
Kwa hiyo ni wa muhimu sana kwenye klabu hii kwanza, kama kweli unamjua Patrick, okay.
Ndio. Anaitwa Patrick AUSSMES. Ndio.
Yeye rekodi yake kwanza amefika hapo Simba.
Amekuja Simba katika mechi na Namungo alishinda. Katika mechi alipokuja Arusha alishinda mabao 2-1. Akaenda kucheza ngao ya jamii kashinda na Mtibwa bao 2-1. Anaenda kushinda tena kwa Mbeya City magoli, anamfunga tena Tanzania Prison, anakuja kufungwa na ambao anakuja kumpiga Mwadui.
Hizi mechi ambazo amepoteza kuelekea mchezo huu wa kesho kutwa, unahisi alikuwa anakosea wapi?
Mali Pierre nali Patrick AUSSMES anapogusia ni pale wanapogombana na Masoud Djuma, sababu Masoud Djuma ni kipenzi cha wachezaji na mashabiki wa Simba. Mwinyi Zahera Papa, unaweza ukamuita Papa Zahera, tangu aje Yanga ni mechi moja tu. Akiwa kwenye benchi ni mechi moja amefungwa, na ni alienda kule nchini Kigali ambapo alifungwa na APR bao 1-0, ambao tena mchezo huo ilikuwa mvua inanyesha, mvua ilizidi, Yanga ilikuwa na anacheza mpira mzuri, lakini hali ilikuwa ni ngumu katika mvua. Lakini ukiangalia tena katika mechi za ligi amecheza mechi ya kwanza na Mtibwa, mashabiki wengi ilikuwa Tanzania na uhakika kwamba Mtibwa anaenda kubadilisha matokeo kwenda kumfunga Yanga. Mashabiki wa Simba ilikuwa wanaibeza Yanga, wanasema Yanga sio aina tena kitu kwa sababu thamani yake imeshuka. Tena ukaangalia anakuja kucheza na timu kama Ndanda anashinda magoli 4-3.
Kwa hadi tunaelekea kwenye mechi hii, rekodi ya Zahiri inaonekana niko vizuri, si ndio?
Ndio.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.